Bwana, niko na mashabiki wa klabu kubwa kabisa hapa nchini, klabu ya Simba. Klabu ya Simba umeona bana eh?
Hii Simba naipenda,
Inanipa burudani, ingekuwa embe
ingekuwa
Umesikia?
dodo ningekula na majani.
ningekula na majani.
Hii Simba
Hii Simba naipenda,
Wana Simba hao.
naipenda, usifikiri utani.
inanipa burudani,
Yeah.
Ingekuwa embe dodo ningekula na majani.
ningekula na majani. This is
Oyo Simba, Simba,
Bwana, niko nao hapa mashabiki wa Simba, lakini hawa wanatoka tawi kubwa kabisa hapa Arusha na nchini wanalifahamu.
matajiri wa kaskazini.
Simba burudani.
Hii ni Simba Burudani. Bwana, nianze kwanza kwa kuwafahamu.
E bwana, mimi naitwa Jackson, afisa habari wa Simba Burudani, afisa habari kijana, afisa habari tajiri.
Yale machungu yamepungua.
Asa tu machungu. Yaani ile ilikuwa ni kama ni matokeo ambayo tulisema tungetarajia hapo baadaye, kwa sababu ukizingatia asilimia kubwa ambayo tumeenda visiwani Zanzibar kama Simba Burudani, tumeenda kuwakilisha mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tumepiga vibe yote ya kutosha, kama ambavyo sisi tumetoka Arusha kuelekea visiwani Zanzibar. Vibe ilikuwa ya kutosha. Tumefanya jitihada kubwa sana uwanja wa Amani Complex ili Simba iweze kuchukua ubingwa, lakini haikuwa bahati yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi na afya njema, ndio maana tuko Arusha.
Kwa hiyo vibe ni la kutosha.
Yeah, of course, vibe la kutosha, tumefanya vibe la kutosha mpaka sasa hivi tumefanya kitu kikubwa sana kwa sababu
Tusogee kwa hapa wakati unanielezea.
ninachokwambia mpaka sasa hivi mnyama ana shida yoyote. Moto ambao ameupeleka visiwani Zanzibar kwa RS Berkane, mwenyewe aliamini kwamba mnyama anaweza akabeba, lakini kutokana na mwamuzi, makosa madogo madogo ambayo amefanya siku hiyo, ndio maana tukakosa ubingwa mnyama ambaye sisi tuko hapa sasa hivi.
Bwana, hamjakata tamaa, hamjakata tamaa bado.
Bwana, kwanza mpaka sasa hivi kwanza kabisa kocha wetu ana kesi.
Tuambie kwanza jina lako.
Kwa majina naitwa Isa Kindege, KA Kindege. Mimi ni mkuu wa Vibe au mwenyekiti wa Vibe kushangilia kwenye tawi la Simba Burudani ambalo tuko pale Makumira na tunatawala Arusha nzima.
Kabisa. Ndio headquarter pale.
Ndo mimi ndo kila kitu yani. Kama unavyoona vijana wangu ndo naongoza vijana wangu hao hapa mimi.
Ndio makao makuu Makumira. Wote hawa.
Ewa, wote vijana wangu. Mimi ndo naongoza. Mimi kabisa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza kabisa tuna kesi.
Mna kesi ya nini tena?
Kocha wetu ana kesi. Ana kesi ya kujibu. Kwa sababu inasemekana kwamba amemaanisha kwamba anatengeneza timu. Yuko kwenye ujenzi wa timu. Lakini timu imefika fainali. Watu wanahoji, kwa nini atuambie uongo?
Kwamba aliwadanganya wakati anatua nchini.
Ni muongo. Tunatengeneza timu na timu kwanza ndio iko kwenye phase kwenye phase 4, ndio iko kwenye phase ya pili. Bado phase ya tatu na ya 4. Je, hapa sasa hivi tunatengeneza timu na tuko hivi. Je, timu ikikamilika itakuwaje? Kwanza kocha wetu sisi ana kesi ya kujibu kwa sababu tunajiandaa kwenda kumtetea. Tunajiandaa kwenda.
Bwana kocha anatakiwa ajibu. Mafanikio aliyoyapata ni makubwa msimu huu.
Ni kweli mafanikio aliyoyapata ni makubwa sana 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 mno, kwa sababu tulikuwa na miaka karibia 33 kama sikosei, hatujawahi kufika kwenye hatua ambayo tumefika. Lakini kwa uwezo wa kocha tuliye naye pamoja na wachezaji tulionao na viongozi tulionao pamoja na mashabiki wa Simba, kwa kweli imetusaidia, imetuboost pakubwa kwa mshikamano ambao tulikuwa nao mpaka kufanikiwa. Kesi ya kujibu kama mashabiki tushamjibia. Hana kesi, kesi tushaimaliza. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuandaa mapambano kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa sababu tunaamini sasa hivi ligi tunaenda kuimaliza mechi 6 kama zilizo. Sasa hivi tumebakisha mechi 6 ambazo tuna mechi 4 za ligi na mechi 2 ya nusu fainali na mechi ya fainali, kwa sababu mimi naamini fainali si ni uhakika kwenda. Hiyo haina Kwa hiyo tuna mechi 6 ambazo tumebaki.
Mnatinga fainali.
Kwa hiyo katika mechi 6 hizi ndo ambazo zimebaki kwenda kuzipambania ili tutoke na makombe mawili. Ndoto ya Simba na malengo ya Simba, tuliambiwa tunajenga timu, lakini timu kubwa inaweza ikawa inajenga timu, lakini kwenye kujenga timu ikawa inashindana.
Ikawa inashindana.
Na sisi timu yetu tulikuwa tunajenga, lakini sasa hauwezi ukasema eti Simba kwa sababu unajenga timu huwezi kushindania kitu chochote. Sisi tulikuwa tunaamini kwamba tunajenga timu, lakini kwenye kujenga tulikuwa tunashindania vikombe vyote ambavyo tunavishiriki.
Hamwezi kukaa kinyonge.
Na ni kweli umeona kwenye kombe la shirikisho break ya mwisho tulienda mpaka hatua ya mwisho ya fainali. Na mimi naamini mapambano ambayo tunaendelea nayo tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC na tunaenda kuchukua ubingwa ya Koka, Kombe la CRDB benki. Huo ni hakuna timu ya kutuzuia. Sisi watu ambao tunaweza kushindana nao ni watu labda kama wakina Berkane, angalau kidogo wanaweza kidogo kututishia kwa angalau kidogo, na hata wao bila refari kufanya aliyofanya ile tulikuwa tunaweka kuchukua makombe yote matatu. Kwa hiyo mimi nawaahidi wana Simba wenzangu, msivunjike moyo, msikate tamaa, tuko pamoja, ubaya ubwela bado unaendelea na tunawatamani tarehe 15 wajipendekeze, tutawafanyia kitu kibaya mno.
Nawaambia mashabiki wa Simba, yoyote yule ambaye anajiandaa au anajipanga kuelekea Manyara pale Tanzania Kwaraa, ratiba imeanza, tumeanza ratiba kutoka visiwani Zanzibar. Baada ya mechi ya Zanzibar kuisha, tulikuwa na ratiba tushapanga ratiba kuelekea Manyara na nauli ni shilingi 15,000. Kwa hiyo mwana Simba yoyote ambaye ana uwezo kwenda kushuhudia mnyama pale Tanzania pale Tanzania Kwaraa, na mshauri au namwambia aweke fedha ambayo shilingi 5,000 sio nyingi sana, 15,000 sio nyingi. Kwa hiyo anaanza kujimanage kuanzia leo, tuseme leo Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ashapata 15,000. Jumamosi majira ya saa 2 asubuhi tunaelekea Tanzania Kwaraa kushuhudia mnyama akiwa anawasha moto na Singida Black Star.
Na hamasa ikoje? Hamasa ikoje kuhakikisha kwamba mnaenda pamoja?
Yes, mpaka sasa hivi hamasa ni nzuri. Kama unajua Simba Burudani, kuanzia afisa habari mpaka mwenyekiti mpaka katibu mpaka vikundi vya ngoma wamejipanga asilimia kwa ajili ya kutengeneza Simba Burudani hiyo brand kubwa pamoja na hamasa ambayo tunaitengeneza kwa ajili ya mechi hiyo ya nusu finali kuelekea finali.
Hatuna jambo dogo. Hatuna jambo dogo.
Na imani kwa maandalizi ambayo tunatengeneza sasa hivi, ushindi tutaupata siku hiyo.
Angalia msie mkakata tamaa.
Hatuwezi kukata tamaa kwa sababu ukiangalia mnyama jinsi alivyocheza mechi ya juzi, ni moto ambao atafanya ni muendelezo.
Angalia pia ule moto ambao alikutana nao Berkane. Je, ule moto kama Berkane yenyewe ulimtoa jasho? Kuna timu ya Tanzania ambayo inaweza kuzuia ule moto?
Inaweza kumanage
Yaani unajiuliza kabisa ule moto ulikuwa
Hakuna hiyo timu.
au ukirudi kwa njia, ukirudi katika facts, naweza nikakwambia kwamba Simba ni timu bora mpaka sasa hivi, imecheza mechi 19 bila kupoteza, unbeaten ya mechi 19.
wapi? Kuna mtu anaweza kumzuia Joshua Mutale Budo?
Leo inaenda kufanya unbeaten ya mechi ya 20. Haizungumzi Simba ina Yeah, na zaidi kwa sababu nikiangalia Simba sio ni timu ya kuizuia, kwa sababu ndio maana unaona kila tunavyopangwa na watu wanakuambia hatuchezi, kila kukicha wanaendelea kuongeza.
49 itafika.
Walianza hatuchezi, sasa hivi wameandika hatuchezi ng'o. Nadhani mpaka tunamaliza kumpiga shoga yao leo wataandika hatuchezi ng'ombe.
Bwana, hilo ni vibe la wanasimba bwana. Hebu tupeni kidogo ile burudani bwana.
Hii Simba naipenda,
Usifikiri utani,
ingekuwa embe dodo ningekula na majani. Hii Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani.
Haya bwana.
Oyo!
Ulikuwa unataka usemaje?
Nataka niweke sawa kitu kimoja kwamba hii 15,000 ni 15,000, imetajwa 15,000 ni kwenda na kurudi. Msemaji wangu kidogo amekosea. Hiyo ni kwenda na kurudi, ni nauli, ni pesa ndogo sana.
Kwenda Babati na kurudi.
Kwenda na kurudi ni 15,000 ambao ndo nauli. Sisi hapa tutaanzia safari pale Maji ya Chai. Safari itaanzia pale, itakuja itachukua watu njiani, kila mtu atachukuliwa kwenye kituo chake kuanzia Makumira, Kilala, kila mahali atachukua kituo chake na gari zitakuwa zaidi ya 3.
Kila mtu atafikiwa.
Kila mtu atakaa kwa nafasi na atajiachia, na kutakuwa kuna chai asubuhi, maana tunaondoka asubuhi sana. Kutakuwa kuna chai ndani ya gari, tutapata chai tukiwa tunaendelea kwenda. Ili tawi letu linaongozwa na viongozi ambao ni weledi sana, viongozi ambao wanajielewa, kuanzia mwenyekiti mpaka katibu, ni watu ambao wanauelewa mkubwa sana kumanagement, mpaka afisa habari huyu wa kwetu ambao tumempata, ama kwa kweli afisa habari ni semaji kweli kweli.
Mpaka afisa habari mwenyewe.
Kwa hapa Arusha hamna kulinganishana naye kwa kweli.
Sasa
Na nataka ndio.
Sasa kwa kumalizia hapo, kwa sababu umekazia kwenye swala zima la hiyo fedha ambayo itawatoa hapa kuwapeleka kule, kwa yule ambaye sio mwanachama wa Simba Burudani na angetamani kufahamu kinaga ubaga anachangia vipi ili awe nafasi ya mashabiki wa Simba kufika kule kwa raha.
Sisi of course kuzingatia safari zetu huwa hatuchagui shabiki, huwe ni mwanachama au ni shabiki. Kama ni mwanachama unalipia nauli yako, iwe ni shabiki yoyote wa mnyama unaruhusiwa kulipia nauli yako, kwa sababu sisi baada ya kuelekea kwenye mechi ya finali, ya nusu finali, tukisharudi yule ambaye anataka kuingia kwenye wanachama wa Simba Burudani anakaribishwa. Ushanielewa vizuri? Ila kama unataka kuingia kwenye wanachama wa Simba Burudani utaendelea kuwa shabiki na utaendelea kutuunga mkono katika safari zetu za kuelekea kila mechi ya mnyama ambayo itakuwa karibu au itakuwa mbali, tutamfuata mnyama sehemu yoyote, tunakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo sisi hatuchagui mtu kwamba sijui yeye ana 15,000 sijui yeye ni shabiki sio mwanachama. Hapana. Iwe ni mwanachama, iwe shabiki, unaruhusiwa kutoa nauli ya shilingi 15,000 Kuelekea Manyara, Tanzania kwa Yes, viongozi kutupata, anaanza kumpigia mwenyekiti wetu wa Simba Burudani ambaye ni mwenyekiti imara, mwenyekiti ambaye ana weledi mkubwa sana ambaye ni Teo.
Anawapataje viongozi?
Unampigia simu kupitia namba 06 21 14 92 95, 06 21 14 92 95. Kimpigia mwenyekiti utamwambia jamani, mimi ni mnyama, mimi mwana Simba, nahitaji kujumuika katika safari zenu za kuelekea Manyara. Je, nafanyaje utaratibu mzima? Atakwambia oho, wewe usijali. Huko naongea na mwenyekiti wa Simba Burudani. Nakupa maelekezo, utalipia nauli yako kupitia lipa namba yetu ya Simba Burudani, utapata listi nzima ya safari zetu kuelekea Tanzania kwa raha pale Manyara.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Vile vile pia unaweza kwenye safari yetu kuna katibu vile vile unaweza kumpigia namba yake ambayo ni 06 23 98 33 95. Alafu vile vile ili kurahisisha mambo kuna kulipia. Ukitaka kulipia nauli yako utalipa kwenye lipa namba ambayo ni 85 90 na 85 85 99 87 5 ambao hapa unalipia na jina litakuja Simba Burudani.
85 Imeisha hiyo.
Itakuwa imeshaisha hiyo na utapata siti yako, utakaa vizuri na tunaenda na vibe kama unavyoona hivi. Hichi ni kikundi cha ngoma brother, hichi ni kikundi cha ngoma ambacho kwanza kabisa ndio kikundi cha kwanza kupostiwa na Ahmed Ally nchi nzima.
Nchi nzima.
Kwanza kama tulitoka hapa Arusha, sisi ndio wa kwanza kuanzisha hamasa na tukakusanya kijiji na watu waliogopa kweli kweli, watu walijifungia ndani. Tukikutana na wale watu ambao wanasema hatuchezi walikuwa wanakimbia wenyewe, wameangalia ule moto ambao tumemwashia Berkane, sasa hivi ndo wanasema hatuchezi, watasema hatuchezi nini? Hatuchezi ng'ombe. Umeona bana? Kwa ndio hivyo bana, hii Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo. Bana, mimi ni Boniface Allen, bwana fundi, niko stendi ndogo hapa Simba Burudani, umewasikia miruzi kama yote.